Kuna mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kuna wale wanaosema vile mumesema, kuna uchochezi inaendelea, kuna matusi inaendelea, na haya mambo yote ni kwa sababu kuna watu hawana sera na hawana mpango. Na kwa hivyo, kwa sababu hawana sera na hawana mpango, ndio wanaendelea na wale walio nacho, na wale walio nayo ni mambo ya uchochezi na mambo ya... Lakini mimi ninaamini ya kwamba tumejenga msingi thabiti. Wakati mnatuona tumeunganisha karibu wabunge 160 wa Kenya, na tumewaunganisha kulingana na neno la Mungu. Zaburi 133 verse 1 to 3 inasema mambo mawili ya muhimu. Inasema jinsi ni mapenzi ya Mungu watu kuishi pamoja kwa amani. Na hiyo ndio msingi wetu kama UDA. Tumesema tutaunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka dini zote, mahali pamoja. Na jambo la pili, hiyo Zaburi inasema mahali kuna umoja, Mungu anaamrisha baraka. So we are sure that in the unity that we have, in the unity that we are building in Kenya, God will command a blessing of success. Na sote tutatembea katika barabara hiyo kwa pamoja. So sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niwaulize wale wengine ambao tunashindana na wao, tutulize maneno. Hakuna haja ya kupiganisha watu, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya uchochezi. Kila mtu auze sera aliyo nayo. Wananchi ni werevu, watachagua ni sera gani bora kuliko gani.